Movie yetu inaanza, madam anamsimamisha jamaa. Samahani we kijana, naomba unisaidie, nina shida, nguo yangu imepata hitilafu kidogo na natakiwa niende kwenye kikao muhimu sana, siwezi kwenda hivi. Jamaa akasema, unataka nikusaidieje? Naomba uende ukanunulie nguo nyingine, maana hii siwezi kwenda nayo popote. Jamaa naye akasema, kuna sehemu muhimu ambayo nawahi, siwezi kukusaidia, samahani. Basi dada aliomba sana mpaka mshikaji akakubali. Akauliza saizi anayovaa, akaambiwa. Basi mchizi akakimbilia dukani. Huyo mchizi anaitwa Jacobo na huyo madam anaitwa Memory, ila mimi ndapenda kumuita boss lady. Jamaa anafika dukani, anamkuta mke wake, akamuuliza, wewe ilibidi uwe nyumbani, hapo nafanya nini? Demu akajibu kwamba hapa nipo nanunua tu gauni, lakini kwa bahati mbaya yule manzi alikuwa na mchizi. Jacob ikabidi aulize, na huyu ni nani? Basi mke wake akasema, huyu ni rafiki yangu tu amenisindikiza hapa dukani. Naye mwanamke ikabidi aulize, wewe unafanya nini hapa muda huu, itakiwa kwenye interview? Akasema, kuna dada amepata shida mara moja, nimeona sio mbaya nikijali kuhusu yeye. Basi mchizi akasepa. Baada ya pale tunaona boss lady anapigiwa simu. Bosi, utafika saa ngapi ofisini? Bosi akasema, nitachelewa kidogo. Wale vijana ambao wanakuja kufanya interview, hakikisha unachagua kijana sahihi ambaye atatusaidia kwenye kampuni yetu. Msaidizi akasema sawa. Huku nako ofisini tunamuona mchepuko wa mke wa Jacob amekuja naye kufanya interview. Inavyoonekana wanang'ang'ania nafasi moja na Jacob, lakini yule mchepuko wa mke wa Jacob anaonekana anafahamiana sana na yule msaidizi wa pale ofisini. Basi walivyopiga stori walisema ambaye amechelewa haina haja ya kumsubiria, mimi nimefika muda sahihi, ina maana najali kuhusu ofisi, naomba unipatie kazi. Basi Jacob alifika kwa kuchelewa. Baada ya kufika pale anajieleza, alikataliwa kwamba wewe tayari ushachelewa, unataka nini? Ikabidi aseme nilikuja kufanya interview. Akasema ha, interview yako tayari umeshafeli, maana umechelewa kufika ofisini na muda wa kufika ulikuwa ni saa 2 kamili, angalia saizi ni saa ngapi? Basi Jacob ikabidi aondoke. Yule mshikaji aliyebaki alipata kazi. Ghafla tunamuona bosi amefika ofisini na kumuuliza msaidizi, yule mtaalamu wa maji umempata? Akasema nimempata. Basi alitambulishwa mshikaji na akaambiwa itabidi aandae ripoti ni namna gani ya kuandaa maji safi na salama kwa ajili ya kiwanda chetu. Tunaenda moja kwa moja nyumbani kwa Jacobo. Jacobo anafika nyumbani, anamkuta mke wake. Mke wake anauliza, vipi, kazi umepata? Jacobo akajibu, nimechelewa interview. Mke wake baada ya kuona mshikaji amekosa kazi, akamwambia tutaishije hapa mjini na wewe kazi huna? Nani atalipa bili za hapa nyumbani? Basi kwa sababu huna kazi, itabidi mahusiano yetu yaishe, kwa sababu sina uwezo wa kudeti na mtu ambaye hana kazi. Jacob bila hiana akasema sawa, ila kumbuka huyu dada anamkataa mshikaji kwa sababu amekosa kazi, anajua upande wa pili kule ni uhakika. Tunarudi tena ofisini, jamaa amepewa kitengo lakini hana uwezo wowote. Angalia, kila kitu anaiuliza AI, namna ya kuandaa maji safi na salama katika kiwanda anaiuliza AI, ila hajui chochote hapo alipo. Siku nyingine tena, baada ya mshikaji kujibizana vibaya na mke wake, ametulia sehemu akiwa amevurugwa vibaya na mawazo. Mbele yake anashangaa gari kali linasimamishwa. Boss lady pale anashuka na kumfata, akamuuliza, vipi kuhusu interview yako, ilienda salama? Mshikaji akasema nilichelewa kwenye interview na kazi nilikosa. Basi boss lady akamwambia, mimi nina kiwanda, naomba nikuajiri ofisini kwangu kama hutojali. Mshikaji alikubali. Boss lady akasepa. Boss lady tunamuona anampigia simu msaidizi wake na kumuuliza, hapo ofisini kuna nafasi gani ya kazi? Msaidizi na kujibu hakuna nafasi yoyote. Boss lady akasema, kesho asubuhi kuna kijana wangu atakuja, naomba umpe nafasi yoyote ya kazi hapo ofisini. Msaidizi akasema sawa. Basi mshikaji kesho asubuhi amejilawi ofisini. Amefika pale anamkuta msaidizi.
Msaidizi akashtuka kwa sababu anamfahamu. Wewe tena? Mshikaji akajibu, Madam Memo amesema nije hapa ofisini, kuna kazi utanipatia. Basi msaidizi kwa sababu alikuwa mpendi mshikaji, alimpa kazi ya kusafisha ofisi. Naye mchizi bila hiana akakubali. Basi kesho asubuhi boss lady na msaidizi wanaenda kukagua ripoti ambayo ameandaa mshikaji. Boss lady akauliza, ripoti iko tayari? Mshikaji akasema iko tayari. Basi boss lady akaikagua, akaikagua, akasema ripoti yako sijaipenda, maana inazungumzia uandaaji wa energy na sisi tunataka uandaaji wa maji safi, na hisi hujaiandaa wewe hii ripoti. Wanavyomsema mshikaji Jacob kumbe alikuwa anawasikiliza. Boss lady anavyoondoka, jamaa akajibanza sehemu akajifanya ndo anaingia. Wakakutana pale, upo hapa ofisini? Yeye nipo. Akapita boss lady. Jioni ilivyofika waliondoka wafanyakazi wote, lakini mshikaji Jacob alibaki pale pale ofisini. Akasema usiku wa leo acha niandae ripoti, maana bosi anataka ripoti, acha niiandae. Basi mshikaji aliandaa ripoti mpaka kesho asubuhi wanamkuta amelala pale pale. Basi msaidizi na mshikaji wake wakamkuta Jacob amelala pale, wakaanza kumfokea kwamba unalalaje ofisini, we ni mwizi. Wakati anajitetea Jacob, basi boss lady alijitokeza akasema, jamani kuna nini? Msaidizi akasema tunamshangaa huyu hapa amelala ofisini. Basi boss lady kwa utaratibu akamuuliza Jacob, nini kilichokufanya ulale ofisini? Jacob akasema nimelala ofisini kwa sababu nilikuwa naandaa ripoti. Kwani wewe umesomea idara ya maji? Madamu akauliza. Naye Jacob akajibu, muulize msaidizi wako, nilikuja kufanya interview, nilichelewa. Sasa kwa nini hukuniambia kwamba na wewe umesoma masuala ya maji? Hebu nione ripoti yako jinsi ulivyoiandaa. Baada ya boss lady kuicheck ripoti ya mshikaji, anakuta ameandaa ripoti nzuri sana. Akamwambia na yule mshikaji, tuone ripoti yako. Kuangalia ni ripoti mbovu. Alimwachisha kazi pale pale mshikaji, akamfukuza na yule pale msaidizi wake, akamwambia Jacob, kuanzia leo wewe ndo utakuwa mkuu wa idara ya maji. Na stori yetu inaishia hapa. Hakikisha una subscribe account, una turn on notification ili uwe wa kwanza kupata recap kali kama hizi. Msimuliaji wako naitwa Baba TZ.